Na hii familia ukwaje? Je, wewe ni msemaji ama wewe ni nani? Mbona unapendelea sana hii familia?
Si kupendelea hiyo familia. Hiyo ni statement mbaya sana kusema mimi napendelea hiyo familia.
Okay.
Hiyo familia lazima uongelee na heshima, kwa sababu hiyo familia ndio imefanya hata wewe usimame na hii simu yako na hii media hapa ukiniuliza maswali.
Tell him the truth.
Iko enzi ya nyuma huko ungesimama na media kama si familia ya Raila Odinga. So ukisema ya kwamba napendelea hiyo family, inafaa ujiulize maswali mingi sana. Kitu ya kwanza, mimi sipendelee hiyo familia ya Raila Odinga.
Waambie, waambie kiongozi.
Hiyo familia ya Raila Odinga nimemake mimi nikuwe mtu. Hiyo familia ya Raila Odinga nimefanya watu wengi sana wakuwe watu. Ni vile mimi nakataa watu, mimi kitu nilikuwa napinga na bado nitapinga na bado nitasimama nayo. Kama hiyo nitafanya political career yangu ishe ama maisha yangu ishe, nimekubali nibebe hiyo mzigo. Niliuliza tu swali ya kwamba mali chama yetu ya ODM ili make blunder. Mali mvua ilianza kunyeshea watu wa ODM, mvua hii imewapiga. Ni wakati walikataa kusikiza family ya Raila Odinga. Unajua chama ya Ford Kenya, chama ya Ford, ukiangalia history kidogo, chama ya Ford Kenya ndio family, hiyo chama ndio ya Odinga family, hiyo chama ya Ford, hiyo Wetangula kunayo, hiyo ndio chama ya Odinga family. Chama ya ODM hiyo ni chama ya Raila Odinga family. So mimi niliuliza, ODM as party ilikuwa form in 2006 tukienda election ya 2007. Then tukiwin election ya 2007, after election watu walikufa wa kwanza, wabunge walikufa wa kwanza after ODM. Ilikuwa ni Kipkalya Kones alikufa na ndege. Lorna Laboso alikufa na ndege. Tukakuwa na Mugabe Were ndiye alikuwa mbunge wa entire Embakasi, aliuliwa pale Embakasi huko Seta Fedha, alipigwa risasi. Then tukakuwa na Kiptai To ambaye alipigwa risasi ya kwamba alipatikana na bibi ya mtu na askari. Raila Odinga alifanya hivi wakati ya watu walikufa. Alienda kwa Kones akasema bibi ya Simba ni Simba. Wakapea ticket bibi ya the late Kipkalya Kones, akakuwa MP huko. Akasema Lorna Laboso pia alikuwa msichana Simba. Wakachukua msichana wake Joyce Laboso ambaye alikufa juzi kama ni governor hapa nani. Akaenda kwa Kiptai To akachukua ndugu yake akakuwa MP ya hiyo area. Mtu alikosekana kupatikana ni Mugabe Were, hakukuwa na mtu. Tukakuja the late Otieno Kajwang' akakufa 2015. Raila Odinga ilipata nani amekufa? Fidel ndiye amekufa. Hakukuwa amemaliza hata mila ya Kijaluo. Raila Odinga alitoka na chopa mpaka Homa Bay. Kama watu Homa Bay walijua kundi linachukua senator wa Homa Bay. Raila Odinga alikuja akasema hapana, lazima tupee Moses Kajwang' kiti hii ya Homa Bay.
Sawa, ghetto president.
Kateka Juang.
Kutoka hapo ilipata mama mwingine alikuwa strong, alikuwa na Monica. Monica alipata accident pale, ndiye alikuwa strong sana Homa Bay County. Unaona? Raila Odinga akasema ya kwamba familia ya Otieno Kajwang' lazima iende mbele. Juzi Ong'ondo Were akiuliwa. Ong'ondo Were akiuliwa, mimi nilikuwa na Raila Odinga. Hiyo siku alikuwa na President William Ruto pale Catholic University. Tulikuwa tukutane asubuhi. Akaniambia kijana yangu niko na president hapa Catholic University, tupatane 5. Tulipatana 5 pale Jof. Tukiongea na Raila Odinga tukitaka kuachana, simu iliingia kama tumekaa na yeye. Akaambiwa Moga nani Were ameuliwa. Akaniambia tuende na yeye, nikamwambia baba nilikuwa nakimbia mahali, akaniambia naenda huko. Raila Odinga akaenda kwa nani kwa Were, akasema hata kama mmeua Ong'ondo Were, lakini kwa Ong'ondo Were lazima iende mbele. Sasa mimi swali yangu ni hii. Huyu kijana wa Were alipewa kiti, hana bibi, hana nyumba, hatujui kwao, hatumjui vizuri na akapewa kiti. The same Moses Kajwang', hakuna mtu alijua Moses Kajwang', ndiye akakuja akakuwa senator ya Homa Bay. Sasa mimi nauliza, kwa nini kwa Raila Odinga ndio ipotee? Wakati Winnie alisema okay, tumeingia kwa coalition. Baba yangu alikufa kama walikuwa na agreement na President William Ruto. But mimi naheshimu ndugu ya baba yangu. But mimi pia ningekuwa hapo ndio tujue hii agreement inaenda wapi. Watu wakaanza kusema eti oh, Winnie hajaolewa, wajui bwana yake, hawajui anakuanga na kiburi. Iko watu wameolewa na wanalala na watu wengine nje na wako na viti. Sasa hii nataka kujua mtoto wa Raila Odinga ameolewa. Sasa hii nataka kujua Raila Odinga eti Winnie ako na kiburi. Sasa hii wakakuja wakaweka mabloggers wa Luo Nyanza watusi Mama Ida, wakasema Mama Ida ni mchoyo, Mama Ida wapendi watu, Mama Ida ndiye anataka kugawa hiyo chama. Ilikuwa ni strategy ili watenge familia ya Raila Odinga kuwe mbali na ODM. My friend, ODM watu wakupenda ODM, ODM watu walipenda Raila Odinga. Unaona? Na that's why watu wengine bado wako ODM kama sisi kwa sababu ya Raila Odinga. Kama hao watu ni wanaume, kwa nini wakienda kwa mkutano zao zote Wanatumia wimbo za Raila. Kwa nini? Kwa nini sijasikia Gladys Wanga kamu, Oburu kamu, nani kamu, nani kamu? Kwa nini wanatumia tu wimbo za Raila Odinga? Kwa sababu Raila Odinga huyo ndio ukitaja watu wanasikwa na roho. Unaona? So mimi shida yangu si tunapendelea Raila Odinga. Mimi nilisema ya kwamba lazima waheshimu family ya Raila Odinga, na that's why ODM iko na maungo, manini. Siku watarudi kwa Mama Ida na huyo family ya Raila Odinga, hiyo ndio siku ODM itakuwa pamoja. The moment bado wana insist ya kwamba wataki kutambua familia ya Raila Odinga na wataki kutambua watoto wake, then iko watu wengine hawatotambua bado wao pia.
Sawa kiongozi.
Kweli kweli kabisa kiongozi.
Sasa Gaucho.